Mtazamaji wa Komba TV, ni wakati mwingine, ni wasaa mwingine tunakutana hapa kupeana taarifa za kimichezo. Hii leo ninakuletea taarifa ambayo inamhusu mchezaji wa Young Africans Gael Bigirimana, wengi wakipenda kumuita kama EPL Boy, mchezaji ambaye alijiunga na Young Africans dirisha kubwa la usajili akiwa ametoka kucheza timu mbalimbali. Alishawahi kuwatumikia Newcastle United pale nchini England, ndio maana wengi wanapenda kumuita kama EPL Boy. Leo taarifa zinasemekana kwamba mchezaji huyo ataondoka Young Africans kipindi hichi cha dirisha dogo la usajili. Kumbuka vilabu viko dirisha dogo la usajili kuanzia Disemba mpaka Januari hii 15. Dirisha lipo wazi kwa vilabu kufanya marekebisho pale ambako wanahisi vilabu ama wanahitaji kuongeza nyongeza mtu na kumpunguza mtu. Young Africans wanatajwa kwamba mchezaji Gael Bigirimana ataondoka kikosini hapo, akiondoka katika kikosi hicho cha kuwatumikia Young Africans baada tu ya kutokuendana na mazingira hapa nyumbani, baada ya kutokuingia kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans. Kumbuka Gael Bigirimana ni miongoni mwa nyota ambao walitajwa sana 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 kuonesha makubwa. Kumbuka kipindi Young Africans wapo kwenye uchaguzi wa kumchagua Rais Engineer Hersi Said, ndipo Gael Bigirimana alipata nafasi hiyo ya kutambulishwa kwenye mkutano mkuu ambao ulikuwa umewajaza mashabiki na wanachama wa klabuni hapo. Taarifa zinasema hivyo mchezaji huyo ataondoka kwenye kikosi hicho katika dirisha hili dogo la usajili. Kumbuka Young Africans sio tu mchezaji Gael Bigirimana anahusishwa kuondoka kikosini hapo. Kuna taarifa ambazo zinamhusisha Fei Toto ambazo zilishika hatamu kuanzia mwishoni mwa mwezi Disemba mpaka hivi sasa Januari, nazo zikiendelea kushika kasi kwenye mitandao ya kijamii. Feisal kwa siku ya jana aliposti picha yake akasema alhamdulillah, anaenda kuanza majukumu mapya, lakini mpaka hivi sasa hajasema anaenda kuanza wapi majukumu mapya. Mchezaji Yusuf Athumani alikuwa ametokea Biashara United akajiunga na Young Africans. Hii leo amecheza mchezo wake wa kwanza akiwatumikia wana Mangushi. Nazungumzia Coastal Union akiwa ametokea benchi, mchezaji huyo ambaye amejiunga katika dirisha hili dogo la usajili akiwa ametokea Young Africans kwa mkopo. Ndizo taarifa ambazo nimekuletea mtazamaji wa Komba TV. Kikubwa ambacho unatakiwa kufanya ili mwanafamilia yetu, unatakiwa tu kusubscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kupata taarifa zetu pale tu ambapo unakuwekea tetesi za usajili. Hapa ndo nyumbani, endelea kusalia nasi. Mimi langu jina ni Winga Tishio, Winga Teleza, natema kushoto na funika kulia. Jezi yangu ni 17 mgongoni.